Mtoto wako kafara, kwani ulishawahi kujiunga?
Kuniingiza kwenye hicho kikosi na mimi nijiunge. Najua ukishamtoa tu wa kwako na maana ushajiunga tayari.
Nyama ilikuwa ina ladha gani kwanza?
Nyama ya mtu kwa kweli haina ladha.
Ah,
Hainaga ladha. Ila ladha yake inakuwa chumvi nyingi sana kwa sababu binadamu si wanakula chumvi sana.
haina ladha kabisa. Eh.
Kwa hiyo inakuwa na chumvi inazidi.
Ni masaa mengi na kipindi cha muda mrefu sana mpaka kumpata bibi wa kijiji cha Kipalang'anda ambako amesifika sana eneo hilo kwa kuwa mchawi na kula nyama za watu. Itakushangaza sana wewe ambaye unanisikiliza unatazama kwamba bibi mwenyewe unayemuona ndo huyo hapa, kwamba tulisikia stori zake ambazo zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao mbalimbali kwamba yeye ni mchawi haswa, yani kijiji kizima kinamuogopa, yani yeye kukutoa dakika 2 kafara kikunyoshea kidole kwake sio shida, na ni mhusika mkuu wa hivi vitu. Wewe ambao hujasubscribe na kuomba basi uweze kusubscribe, ulike, ucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zinapokuwa hewani. Bibi, naweza nikasema shikamoo na habari za sasa.
Marahaba mjukuu wangu, jambo?
Sijambo kabisa, za siku nyingi.
Salama, sijui wewe.
Imekuwa gumzo sana, ilikuwaje mpaka kijiji cha Kipalang'ondo? Yaani ilikuwaje mpaka ukafika katika hiki kijiji cha Kipalang'ondo?
Mimi ni mtu wa Morogoro. Kuna mtoto wangu ameolewa huko
Ndio.
mji huo wa Kiparamanda. Kwa hiyo kulikuwa kuna hitilafu imetokea, nikapata taarifa niende huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilipokwenda huko, mimi nimetokea Morogoro sana. Kufika huko nikafika muda umepotea, ni usiku. Kwa hiyo nilipofika huko kwenye maandalizi akapitikana kama mgeni. Maandalizi, najua mgeni ukifika sehemu maandalizi ya kwanza ya msosi kula. Hicho ndo kitu cha kwanza kwa mgeni. Kwa hiyo nilipofika pale, kakaribishwa, katulia, wenyeji wakaandaa msosi, wakaandaa chakula, kikatengwa, kakaribishwa mgeni kula.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokula pale ule ugali ukawa na nyama.
Ulikuwa ugali ambao ndani yake una nyama, labda hiyo nyama ilikuwa ni nyama tu za kawaida au zilikuwaje?
Kwa kweli ile nyama hata sikuelewa, maana kwa nyama ya kawaida nilioizoea haipo. Ile nyama hata sikuielewa kwa kweli. Kuja kula nyama kama inateleza teleza, nyama kama chumvi nyingi si chumvi nyingi. Yaani sielewi hata kama nyama ninayojua kila siku nilioizoea. Basi kuisha pale tukala. Kuisha pale tukakaa sasa katika stori ndo naambiwa sasa, bwana, ile nyama ulokula sio nyama kama hiyo unajua ya kawaida.
Mtoe mtoto wako kafara, kwani ulishawahi kujiunga maybe labda na chama chochote kinachohusu uchawi au nini?
Sijawahi kujiunga na ndio nataka kuniingiza kwenye hicho kikosi na mimi nijiunge. Najua ukishamtoa tu wa kwako na maana ushajiunga tayari.
Nyama ilikuwa ina ladha gani? Mi kwa sababu nimeshawahi kukaa vikao mbalimbali maybe na watu na wachawi wao huwa wanadai, japo sio kwamba na mimi mwenyewe ni mchawi. Nyama ilikuwa ina ladha gani kwanza?
Nyama ya mtu kwa kweli haina ladha. Hainaga ladha. Ila ladha yake inakuwa chumvi nyingi sana kwa sababu binadamu si wanakula chumvi sana.
Haina ladha kabisa.
Kwa hiyo inakuwa na chumvi inazidi.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ulianza kuisikia ile ladha ya chumvi, ulihisi kwamba ni chumvi ya kawaida hapo kabla hujagundua kwamba ni nyama ya binadamu, ulihisi kwamba ni chumvi ya kawaida?
Nilipohisi chumvi sio ya kawaida. Na ndio maana nikastuka mapema kama hii nyama hii kaona kuwa na wasiwasi nayo. Unajua kitu lazima uwe na wasiwasi nacho ukiona hakipo sawa.
Labda ilikuwa unavyohisi ni nyama ya upande gani? Wa paja, labda shingo ya binadamu, mkono, kiganja au vilikuwa ni vipi?
Ile nyama na kama ya nundu. Unajua nyama ya nundu inakuwa tamu sana. Maana hata ukienda bucha kama nipe nyama ya nundu. Kwa hiyo ndio hiyo nyama ya nundu unavyoona ile nyama ilikuwa.
Yaani wewe mwenyewe kumbe ulianza kuiona nyama ni tamu lakini.
Ni nzuri lakini sasa si unajua zetu tulizozoea lazima zinakuwa na utofauti lazima, kwa hiyo lazima ustuke. Hata ile ladha yake inakuwa tofauti.
Ndio.
Inakuwa tofauti.
Labda umesema ilikuwa tofauti na hapo sasa wakaanza kuambia bwana na wewe inabidi ufanye irudishe ile nyama ambayo tayari umemuona. Kafara iliyokuwa inatakiwa ufanye kwamba ni ya mtoto wako ni upi wa kwanza, wa mwisho, wakati wa kipindi gani?
Yaani wewe amenipa jukumu kwamba mtoto wangu ambaye yule unaojua unampenda sana kabisa. Awe wa kwanza, awe wa pili, awe wa kike, awe wa kiume, kile unampenda kabisa, unajua kabisa unampenda mtoto wangu. Ndio huyo huyo inabidi atoke.
Na wewe ulikuwa tayari kulifanya hilo ulivyoambiwa au ilikuwaje? Kwamba yani kwamba ile sasa uliwajibu vipi bwana, sasa mimi inakuwaje?
Mimi nilichojibu kitu kama hicho siwezi kukifanya kutoa mtoto wangu. Kwa sababu hicho kitu kwanza hatujakipanga mimi na wao. Kama wamenistukiza tu kulifanya hilo jambo.
Ndio.
Na mimi sio kazi yangu kulifanya hilo jambo.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambia mimi siwezi kumtoa mtoto wangu. Na mimi nitoka kwetu Morogoro. Kwa hiyo sasa kama mtang'ang'ania sana nikienda kwa Morogoro, kitakacho kukuteni mtakijua.
Ndio.
Yaani hapa nikiondoka nikitimua vumbi kuondoka hapa kwetu, kinachokujieni huko nyuma mtakijua.
Ina maana sasa ulianza kuwatisha hivyo, we mwenyewe tayari ulikuwa kidogo una utaalamu huo au ulishawahi yani kuwa mtaalamu kidogo, una dawa za huko Morogoro? Maana tunasikia huko vidundani watu huko milimani huko, nyie mnatokea milima ya sijui ya Morogoro, tunasikia kwamba nyie pia ni wataalamu sana wa madawa ya asili, kweli?
Sisi kwetu huko Morogoro huko, yaani sio wa kuchimba au sio wa kufanya, yaani halisi kabisa upo.
Uchawi upo kweli?
Upo kabisa.
Ulishawahi hata wewe mwenyewe kuutumia kidogo?
Naweza nikasema nautumie, lakini sio kwa kumfanya mtu vibaya. Ila kama mtu akikuchokoza kiubaya basi ndio unamfanyia ubaya kweli kweli.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe saizi kama mtu akikufanyia ubaya, basi upo tayari kumfanyia kitu chochote.
Nipo tayari na ajipange. Nipo tayari na ajipange sababu sikanichokoza.
Bibi kidogo unatisha. Kwa hiyo hapo sasa na wewe walifanya jukumu lipi? Je, ulivyorudi ulikuta mtoto amekufa au ilikuwaje? Tuanze hapo kwenye kuanza safari ya kurudi nyumbani sasa.
Sijakuta mtoto wangu wote amekufa wala sijakuta mtoto wote mwenye hitilafu. Nafikiri nilichowaambia labda wamekiogopa.
Kwa hiyo ukarudi tu nyumbani moja kwa moja.
Nimerudi nyumbani moja kwa moja.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo maisha yanayoendelea mpaka saizi ni yapi? Kwamba na wewe umeamua uweke kinga yote juu ya watoto wako au imekuwaje?
Juu ya watoto wangu nimeweka kinga mpaka mimi mwenyewe mpaka na watoto wangu. Kwa hiyo wakigusa inawezekana wakaondoka wao wenyewe.
Tayari wewe mwenyewe upo umeshachukua vitu mbalimbali, dawa mbalimbali za kichawi huko.
Sababu mimi mwenyewe nina mizimu yangu mikali na nina mkoba kabisa.
Huo mkoba labda bibi samani, una uwezo wa kumlisisha mtu, una mpango wa kumlisisha mtoto yoyote?
Anaweza akalisishwa lakini sio mimi nitakayemlisisha mpaka baadaye hapo kama mimi napoteza maisha.
Kwa hiyo ile hatua ya mwisho ndio unamkabidhi huo mkoba. Labda sasa wewe huo mkoba uliupata wapi? Unajua mambo ni mengi. Wewe huo mkoba uliupata wapi? Ulichukua sehemu au na wewe ulikabidhiwa na mtu mara ya mwisho anakufa?
Na mimi nilikabidhiwa waulisi babu yangu.
Na nani sasa? Labda sasa na babu, na je huo mkoba haujawahi kuleta madhara yoyote labda ya kimwili au kwa watoto wako au biashara, mali, haujawahi kufanyia hivyo?
Hauwezi kuleta madhara kwa sababu si unaufuatilia unautekeleza vitu vyake
Lakini bibi, inasemekana pia umefuga nyumbani misukule, swala ambalo watu wengi wanaogopa sana mtaani. Hii misukule kwa nini umeifuga?
kwa ajili ya ulinzi wangu mimi mwenyewe.
Kwa ajili ya ulinzi upi huo ambao unapelekea mpaka unafuga misukule?
Sasa sina ulinzi wa nyumbani. Mimi na familia yangu.
Wewe na familia yako.
Yaani haumfai mtu mwingine, ulinzi wangu mwenyewe. Maana kila mtu anapoishi jua kila mtu anaishi na ulinzi wake.
Misukule tunasikia kwamba ni wale binadamu ambao wanakuwa wamekufa mwisho wa siku, nyie kama wachawi mnawakata ulimi. Bibi, naomba kidogo nipate taarifa. Unajua huwa anakuwa mpelelezi kwamba inakuwaje ulimi ule mnautoa vipi?
Ulimi huwa hautolewi. Story tu zinahadisia tu watu, lakini ulimi hautolewi.
Bali unafanyaje?
Unakaa tu hivyo hivyo.
Unakaa tu hivyo hivyo. Ina maana hamuutoi kabisa kwenye kinywa cha mtu, kwamba kuna dawa huwa mnampa dawa hizo, kwamba akipewa mdomoni anakuwa hawezi kuongea kabisa.
Hauwezi kuutoa. Hawezi kuongea, anatulia tu.
Na misukule mnailisha nini? Labda
Wanakula unga.
unga mkavu.
Wanakula unga ndio. Ndio chakula chao unga. Hawana chakula kingine zaidi ya unga. Unga mkavu na maji.
Kwa hiyo unawapa unga wanabugia bugia, afu mwisho wa siku wanashushia na maji.
Wana tunawekea tu sehemu zao.
Maji na sasa ina maana kuna chumba chao special au inakuwaje?
Wanakuwa na sehemu zao maalum za kukaa. Ambazo hawaonekani na watu, unaona wewe mwenyewe tu.
Okay, wewe ambaye unanitazama unaweza ukasubscribe, kitu ambacho cha muhimu kabisa mimi naweza nika.